Sisi kama wajumbe na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa bodi ya wadhamini BAKWATA Taifa, tunayo furaha kubwa sana kuona mambo ambayo yanafanyika hapa katika msikiti mkuu wa BAKWATA. Ni msikiti ambao unajengwa kisasa na ni msikiti ambao ni mfano kama vile kuonyesha kwamba dini yetu sasa tunasogea mbele, kuna maendeleo. Tunashukuru sana wafanyakazi wa Dezo Construction ambao ndio wanaotekeleza ujenzi huu, na pia tunamshukuru sana yule ambaye ni mfadhili, mfalme wa Morocco, ambaye ni Mheshimiwa Muhammad, mfalme wa sita wa Morocco anaitwa Mheshimiwa Muhammad ambaye ni mfalme wa Morocco. Lakini vile vile muhimu zaidi ni kumshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ndiye alifanya mawasiliano ya kutosha pamoja na mufti na wengine kuhakikisha kwamba shughuli za ujenzi wa msikiti huu zinafanikiwa. Kwa hiyo mufti pia naye tunamshukuru sana kwa uweledi wake, kwa jinsi ambavyo anatuongoza sisi Waislamu, kwa sababu hata hayo mahusiano mpaka hayo mambo yakatokea yalitokana kwake. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa, Waislamu lazima tujivunie, lakini vile tunasema kiwango tulichokiona hapa, naomba mashehe wote waje waangalie hapa siku hiyo ya ufunguzi, ili na sisi kule tulipoenda katika mikoa yetu tuhamasishe wafadhili wengine. Wafadhili sio lazima watoke nje ya nchi. Wafadhili wapo, wako wengi tu wenye uwezo mkubwa ambao wako hapa nchini Tanzania. Wanaweza kuhamasishwa wakaongeza vile viwango vya ujenzi katika misikiti yetu, kurekebisha na mambo mengine yote ambayo ni mazuri. So kweli ukijenga msikiti, ukishiriki katika ujenzi wa msikiti, wewe kama Mtanzania na hasa Muislamu, ni kwamba unajijengea, unawekeza kule mbele ya safari yako ambayo ni akhera. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba tumefurahi, tumeridhika na ujenzi unaoendelea na tunaamini kwamba utafunguliwa hivi karibuni kwa wakati ambao umepangwa, na ni jambo ambalo nawashukuru sana wajumbe wenzangu kwa jinsi ambavyo sasa leo ndo rasmi tumeanza kazi. Ukaguzi, uratibu, udhibiti na mambo mengine yote kutokana na katiba ya BAKWATA na pia sheria ile ya inayoshughulika mambo ya wakfu na kadhalika. Kwa hiyo tunashukuru sana Waislamu, tuendelee kushirikiana ili mambo mazuri zaidi yajitokeze.
Saidi Mwenda ni mhasibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kuhusiana na msikiti wetu mkuu huu, maendeleo ni mazuri. Umeanza sasa hivi ni muda kidogo, lakini alhamdulillah muda si mrefu unaweza ukawa umekamilika mapema mwaka huu. Kwa hiyo tunashukuru kwa mfalme wa Morocco kuweza kujitolea kutujengea msikiti huu mkubwa ambao utachukua watu takriban 6,000 ambao wanaweza kuswali kwa wakati mmoja.
Baada ya uchaguzi tarehe 9 mwezi wa huu wa kwanza, mimi nilichaguliwa kama mwenyekiti wa bodi ya wadhamini BAKWATA makao makuu. Leo tulikubaliana siku hiyo kwamba tuje tuanze kukagua miradi mbalimbali. Yaani moja katika kazi zetu ni ukaguzi na usimamizi wa miradi au usimamizi wa majengo pamoja na mali mbalimbali za Waislamu ambazo ziko chini ya BAKWATA. Mali hizo ni zile ambazo zinazohamishika na zile ambazo hazihamishiki, na pia kuna mali ambazo ni wakfu, kuhakikisha kwamba mali zote zinazotolewa kama wakfu zinasajiliwa katika ile wakfu deed na kuzitambua mali zote ambazo sio Dar es Salaam peke yake, nchi nzima, ili Waislamu kwa jumla waweze kunufaika na mali hizo kama vile mashule, hospitali, viwanja mbalimbali ambavyo vinatakiwa kuendelezwa na kadhalika. Kwa hiyo leo tumeanza sasa ile kazi yetu ambayo ndio kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA. Tumekuja hapa kuangalia hizi mali, kuzikagua na kuona maendeleo. Tumefika hapa tulipo ni majengo mapya yanayojengwa ya msikiti mkuu BAKWATA, ambapo hapa ni Kinondoni. Huu msikiti umejengwa kwa fadhila ya Mfalme Muhammad wa sita wa Morocco, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuunganisha au kuratibu shughuli hii kuhakikisha kwamba msikiti huu unajengwa. Kwa hiyo tumekagua hapa na tumeona kuna maendeleo mazuri sana kama unavyojionea hapa. Kuna msikiti huu ambao wanasalia wanaume, nyuma pale ni akina mama, na kuna majengo mbalimbali ya nyumba ya imamu tumeiona. Tumeona sehemu za kutawadhia wanaume na pia wanawake kuchukua udhu. Kwa hiyo kitu kuna culture center, sehemu ya utamaduni wa Kiislamu, nayo ni jengo ambalo tumelikagua. So kweli mambo yanayoendelea hapa ni mambo sahihi kabisa, mazuri, na ni mfano wa kiwango ambacho kinatakiwa sasa hivi kwa majengo au shughuli za BAKWATA, kile kiwango ni cha juu. Kwa hiyo baada ya kuona hayo nikiwa na wajumbe wenzangu hapa ni kwamba baada ya hapa pia tutampa ripoti pia Mufti jinsi tulivyoona maendeleo hapa, na pia huu ni mwanzo tu, leo ndo tumeanza. Baada ya hapo sasa tunatarajia kwenda sehemu zingine kufanya ukaguzi, kutambua hizo mali, kuziweka katika kumbukumbu na kadhalika. Hii ndio kazi yetu. Kwa hiyo tutakwenda mikoani, tutakwenda mikoa yote Tanzania kuhakikisha kwamba hili zoezi linafanyika. Lakini pia tunaomba msaada kwa viongozi wote ambao wanafahamu au Waislamu wote ambao wanafahamu mali zote za BAKWATA. Isitokee kuna mtu ambaye ana mali hizo hazitumii kwa utaratibu, anazitumia kwa manufaa yake binafsi. Tunataka watu wote sasa bila kufuatwafuatwa wajieleze kabisa kwamba hii ni mali ya BAKWATA, hii ni mali ya wakfu, hii ni mali gani, ili hizi mali ziratibiwe, zisajiliwe. Kwa mfano mali za wakfu zote zinatakiwa zifanyiwe kitu kinaitwa wakfu deed, yani kama title deed, lazima zisajiliwe. Kwa hiyo vyote hivi ndio tutafanya, ni kazi kubwa, lakini sisi na wenzangu tumeamua kwamba kwa sababu tumekabidhiwa swala hili, tumeona kwamba tuwajibike kikamilifu na tutahakikisha kwamba ufanisi unapatikana. Tunaomba msaada kwa Waislamu wote, tunaomba msaada kwa mashehe, maimamu na watu wengine wote wanaohusika katika swala hili.
Na mwenyekiti wangu hapa wa baraza la wadhamini, na mimi ni mjumbe ndani ya hilo baraza, na tunahakikisha kabisa kwamba mali zote za BAKWATA hata zilizopotea na kuzirudisha kama alivyozungumza mwenyekiti wangu. Tumefurahi sana kupata jengo hili la mfalme wa sita wa Morocco, na tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya maunganisho haya. Kwa mara ya kwanza Tanzania inapata msikiti wa maana na wenye heshima na wenye hadhi ya nchi yetu. Sasa tunafanana sasa na nchi za Arabuni na nchi nyingine. Hii kwa kweli tunamshukuru sana Rais, ametuunga mkono na anasimamia hili jambo kwa nguvu, na sisi kwa sababu tumeshateuliwa na BAKWATA sasa kulinda hizi mali, tutahakikisha sasa mimi mwenyekiti wangu na wenzangu wajumbe wengine ambao tuko kwenye hiyo kamati, tutahakikisha kila kitu kinaenda sawa na haki zipatikane kwa kila upande. Asante sana.
Majina yako yote mawili?
Mimi naitwa Dr. Najim Zuberi Msenga, mdhamini wa mali za BAKWATA Tanzania.
Mjumbe.
Naitwa Kasim Bizan, ni mmoja katika wadhamini wa baraza la wadhamini wa BAKWATA makao makuu, na kama alivyoongea mwenyekiti wetu na mjumbe mwenzangu, inshallah tuko pamoja kusaidiana na mwenyekiti na mufti kwa ajili ya kulinda na kuzitambua mali zote za baraza ili tuziweke kwa pamoja. Zile mali ambazo zilikuwa zinapotea potea, jukumu letu sasa ni kuzikusanya, kuziratibu na kuziweka pamoja inshallah. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaweza kufanikiwa kwa hii jukumu tumepewa inshallah. Shukrani.